Chama cha United Democratic Alliance kimetoa vyeti vya wawaniaji walioshinda kwenye uteuzi wa vyama kwenye nyadhifa mbalimbali za uchaguzi.
Chama hicho kinachoongozwa na Dr. William Ruto kitawawasilisha wawaniaji 42 wa ugavana na 44 wa useneta katika kaunti 47.
Wawaniaji hao walielezea imani yao kuwa watawashinda wapinzani wao kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti.
I want to appeal to my people of Baringo South that come during that election time on 9th August this year. Please consider giving me this opportunity to serve you now as your member of parliament in the National Assembly.
Na nashukuru rais wetu mtarajiwa Mheshimiwa William Ruto kwa sababu alipanga nomination ambaye ilikuwa bora katika taifa ya Kenya.
I laud the UDA party leadership, and I want to call upon all the youths in this nation to know where their interests lie.
Ni kushukuru watu wa Sotik kwa sababu wako na imani na mimi, na mimi nataka kuwashukuru sana sana sana, na mimi nataka kuhakikishia hawa ya kwamba ikifika mwezi wa 8 tumalize mambo ya uchaguzi, tuende kufanya kazi.
Mipango yangu kwa watu wa Laikipia ni kitu ya kwanza ni kuwapigania katika masomo ili tuangalie kila mtoto hata wa maskini amepata elimu. Kitu ya pili ni kuweka pesa mfukoni kwa watu wetu.
Today has marked the completion of this process as a party. Now I'm going back to the ground now to consolidate my ground, my followers, my supporters.
Mwanzo kabisa ningependa nishukuru watu wa Emgwen kwa kunichagua au kuona udogo wangu. Waliangalia huyu kijana ni kijana ako na mbio, ako na bidii na pia ni kijana mdogo ambaye bado anaweza kuzwa akuwe kiongozi bora.
Mimi nimesema nimekuwa kwa vyama kama KANU, ANC na vyama vingine, na nimetoka kwa ANC kwa maana haikukuwa na wema kwangu, and the reason why nilipata kwamba chama cha UDA ni bora kuliko hiyo.